Maalum siku ya tatu katika mafungo yetu. Inua tu sauti yako, omba mbele za Bwana ukijiweka wakfu tena na ukiombea yale ambayo moyo wako umesukumwa kuja kwenye maombi jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho yangu inakuadhimisha na nafsi yangu inakuabudu. Uhimidiwe kwa ajili ya jioni ya leo, na matendo yako yanatisha kama nini. Vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Roho yangu inakuadhimisha kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Vizazi baada ya vizazi, wewe ni Mungu, unaishi, unamiliki na kutawala. Mfalme, asante kwa kuwa umetulinda tangu alfajiri hata sasa, na umetuokoa na ajali na kufa na mauti. Ni wewe umetulinda na umetuleta katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Sasa e Bwana, utamalaki mahali hapa, pafunikwe na nguvu yako ya kimbingu, ukawahudumie watoto wako kwa pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tumezivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, roho za mpinga Kristo, madhabahu zote za Baali na kila roho za kipagani na kipepo. Tunazivunja roho zote za kichawi na kiganga katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, na tazama leo ni siku ya tatu ya mafungo ya maombi ya watoto wako e Bwana, katika siku hizi 40. Ninaomba useme na kanisa lako, ninaomba usikie dua na sala na maombi, usikubali na dhabihu na sadaka na nadhiri ambazo watoto wako wanaleta madhabahuni pako. Nimeomba kwa ajili ya watoto wako walioko hapa, ninaomba kwa ajili ya mamia na maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na wanaoabudu nasi kwa njia ya redio. Mungu wa majeshi ukawabariki, wafunikwe na damu yako ya thamani. Tunazivunja kazi zote za adui na kila maroho ya ufukara na jangwa na magonjwa na mauti na uharibifu. Libariki kanisa lako na uweza wako ajabu, tufunike sasa na milele. Useme nasi tena usiku huu wa leo, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote mlioko hapa, lakini ndugu zetu wengi wanaoabudu na sisi online na kwa njia ya radio. Hii ni ibada ya masifu ya jioni, ibada ya Evening Glory, siku ya tatu ya mafungo yetu katika siku 40. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Bwana asifiwe. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapojiandaa na kuendelea na utume wa neno la Mungu, hebu naomba mahali ulipo usimame na uabudu pamoja nasi katika korasi hii. Tukuze Mungu pamoja nasi tunapojiandaa kwa ajili ya utume wa neno la Mungu.
Kitu gani wewe Bwana, wewe wanitosha. Nahitaji kitu gani? Nahitaji kitu gani? Wewe Bwana, wewe wanitosha. Nipitapo majaribu, katikati ya nitatosheka kwako. Una Zije au zisije, shida zije,
Au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha, Unanifikiri.
maisha bora au ya shida, mwisho unanifikiri. Shida zije au zisije,
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha,
maisha bora au ya shida, mwisho unanifikiri, waniwaza waza, nahitaji, nahitaji, nahitaji Bwana, wewe, wewe Bwana unanifikiri, waniwaza waza sana, nahitaji, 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 nahitaji Bwana unanifikiri, waniwaza, nahitaji kitu wewe wanitosha. Hallelujah, hallelujah.
Amen, amen, amen. Naomba uketi katika kiti chako cha muujiza, ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Kazi yenu ni njema na ni ya baraka sana mbele za Bwana. Kwa mara nyingine ninawakaribisha ninyi nyote tena katika ibada yetu ya jioni ya leo, siku ya tatu ya mafungo yetu, na tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kutuhudumia kila siku itwapo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, ninaomba tuchukue diary zetu, yaani notebook zetu, pamoja na vile tunavyoweza kuandika kama vishikwambi kwa ajili ya kuingia katika darasa la jioni ya leo. Mwaka huu kwa neema ya Mungu tena tumekuwa na mafungo ya siku 40 na tuna kichwa kinachosema kusudi la kuwepo. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na tumeangalia neno kuu linalotuongoza kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 na mstari wa 9. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 mstari wa 9. Biblia inasema Eliya akafika kunako pango akalala ndani yake, na tazama neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Na neno kuu ambalo tunaliangalia, unafanya nini hapa? Nilisema pale kwenye Eliya, wewe weka jina lako tu, tena jina lako la ubatizo. Unafanya nini hapa? Ndio neno kuu ambalo tunaliangalia. What are you doing here? Unafanya nini hapa? Na tumeangalia kusudi la somo ni kuzungumza juu ya direction, mwelekeo wa maisha, mwelekeo ambao Mungu anakukusudia uweze kufika na mahali ambako Mungu amekusudia wewe kufika. Asubuhi tuliangalia introduction ya fupi kabisa, what is sense of purpose? Yaani ni nini maana ya kusudi la kuwepo? Ni nini tunapozungumza maana ya kusudi la kuwepo? Pengine tutapata nafasi pia huko mbele kuangalia na umuhimu wa kusudi la kuwepo. Lakini jioni hii ya leo ninaomba tutasoma tena katika kitabu cha Waefeso ule mlango wa 3 mstari wa 20. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20.
Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Mstari wa 21, naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amen. Lakini naomba tusome pamoja katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 37. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 28 mpaka wa 37. Na mimi nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi aliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu na huyu ni mtu wa vita tokea ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo na lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama tena jioni ya leo kukuadhimisha na kukuabudu. Asante kwa ajili ya jioni ya ajabu na uweza wako wa ajabu katikati yetu. Ninaomba useme na kanisa lako jioni ya leo. Useme nasi kwa lugha iliyo nyepesi. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Useme nasi mioyo yetu ijue lile neno ambalo umelituma kwa ajili ya ulimwengu na kwa ajili ya dunia nzima. Ninaomba e Bwana ufungue fahamu zetu na akili zetu. Tumekemea roho ya bumbuazi na wazimu na ujinga na uzito na laana za kila namna katika jina la Yesu. Tamalaki katikati yetu, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane tena. Bwana asifiwe. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaangalia juu ya kusudi la kuwepo. Tumezungumza juu ya neno kuu tangu juzi na jana, lakini pia leo asubuhi tumeanza kuangalia kichwa chetu cha somo au mada kuu ambayo pia tumeitengenezea t-shirt na kamati yetu ya TEHAMA wameandaa pia t-shirt nzuri ambazo kama ilivyo ada kwenye kalenda, kwenye diary na vitu vingi vitakavyokuwa navyo kwa mwaka 2023 limeandikwa neno hili, kusudi la kuwepo, a sense of purpose. Na asubuhi tulijaribu kuangalia juu ya nembo hii ambayo tumeitengeneza, tukaangalia juu ya njia. Tangu jana pia nimefafanua ya kwamba kila mtu anayo njia yake duniani, lakini ili uweze kupita kwenye ile njia ambayo Mungu ameitengeneza unahitaji dira, unahitaji mwelekeo.
Unahitaji kupita ufike mahali ambako Mungu amekusudia ufike. Na njia ile tunayoipita imesonga sana. Biblia inasema njia ni nyembamba iendayo uzimani, lakini njia ni mpana sana inayoenda upotevuni. Na tumeangalia hapa a sense of purpose, kusudi la kuwepo ndio kitu ambacho tunaangalia. Na hapa nataka kuangalia angalau jioni ya leo kwa ufupi, what is the meaning of sense of purpose? Ni kitu gani au ni kusudi la kuwepo maana yake ni nini? Na mimi nataka uniwekee ile tafsiri pale. Hii ndiyo tafsiri ambayo tumejaribu kuiangalia asubuhi. Na kama nilivyosema, neno hili limebeba saikolojia. Ujumbe huu umebeba saikolojia, umebeba falsafa, umebeba theolojia na uchumi. Yaani tuna mambo kadhaa ambayo tutayaangalia kadiri tunavyokwenda. A sense of purpose. This is the motivation force that drives individual to find meaning, direction, and fulfillment in their lives through specific goals, aspirations, or contributions to the world. Ni nguvu ya motisha, kusudi la kuwepo. Tafsiri sio rasmi. Ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana, mwelekeo na kusudi la maisha yake kupitia malengo yake binafsi, msukumo wa ndani au mchango wa kuleta mabadiliko duniani. Hili nguvu ya motisha inayomsukuma mtu, nguvu ya motisha inayomsukuma mtu. Na kama mtu anakosa nguvu ya motisha, tunasema personal motivation au self motivation. Unapokosa msukumo binafsi wa ndani juu ya mambo ambayo unaweza ukayafanya. Kila kitu kina msukumo binafsi. Hakuna gharama kama kuamka asubuhi. Ukilazimishwa, kwa mfano nimpange mwinjilisti hapa, nimlazimishe kuamka asubuhi kwa wiki moja, kwake ni mbaya kuliko kuishi magereza ya Segerea. Kwa maana kama hana msukumo binafsi, kuamka asubuhi ni shughuli. Hata sisi tuliozoea na ambao tuna practice huo msukumo binafsi wa kuamka asubuhi, unaamka unauvuta mguu uko kule, unavuta mkono, unavuta kichwa, yani unavibeba vyote, havitaki hata kutoka hapo kitandani. Na unajua kwa hakika ya kwamba watu wengi wanapolala, mhubiri mmoja alihubiri hapa akasema unafanya zoezi la kufa na kuamka, si ndio? Kwa hiyo wakati ule kama hauna msukumo wa ndani, hakuna result zinazoweza zikafanya matokeo halisi kwenye maisha yako. Naomba urudishe pale, bado kuna watu wanaandika kwenye diary zao. Tafadhali, hiyo maana ya kwanza na ambayo ndio nitakayopenda kutembea nayo ni nguvu ya motisha inayomsukuma mtu kupata maana na mwelekeo na kusudi la maisha yake, na kupitia malengo binafsi. Na msukumo huo wa ndani una mchango mkubwa wa kuleta mabadiliko duniani. If kama unahitaji kuleta mabadiliko yoyote kwenye maisha ya kwako, lazima uwe na a sense of purpose. Na ukishapunguza kiwango cha sense of purpose, kiwango cha kusudi la kuwepo, uwe na hakika ya kwamba yale matokeo ya kuleta mabadiliko ama kwenye huduma au kwenye karama au kwenye kipawa au kwenye maisha yako ya fedha na uchumi na hali yako ya kibiashara haiwezi. Watu walio wengi hata kwenye maeneo ya biashara, hata kwenye project, ukishaanza kulose ile a sense of purpose ya hiyo biashara, sababu ya wewe kuwepo kwenye hiyo biashara, ukilose sense of purpose kwenye marriage, kwenye ndoa, kwenye familia, ukishaanza kukosa, uwe na hakika huwezi kuleta mabadiliko duniani. Nothing will change zaidi ya kunungunika na kuishi maisha ya kawaida. Na tunapozungumza juu ya sense of purpose, tunataka kuleta changes kubwa spiritually, economically, financially na even psychologically kwenye maisha ya watu. Mungu alete changes. Kwa hiyo kimsingi mwaka wa 2024 ni mwaka uliobeba kusudi la Mungu la kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya kutubidisha inayotusababisha tufanye zaidi ya pale ambako tumekusudiwa kufanya. Ni nguvu inayotubidisha.
Kwa mfano, kuwepo na ibada kama hii, na especially Lutheran, kuwepo na ibada ya jioni. Leo ni Jumatano, kuwepo na ibada ya jioni au kuwa na ibada za masifu ya asubuhi na masifu ya jioni. Hii ni kwa kiwango cha sense of purpose ya usharika huu. Lakini kimsingi ni bidii ya kutubidisha katika kuabudu. Tunapata nafasi zaidi ya kuabudu. Lakini kimsingi kabisa tulipaswa kukutana hapa kila Jumapili. Ni Jumapili tu ambayo tulipaswa kuwepo hapa nyumbani au kwenye hili kanisa. Lakini ukiona tunafanya more than that, ni ile nguvu, a sense of purpose ya worshiping, ya kuabudu inayosababisha mtu aabudu to the maximum. Ndio maana tuko hapa asubuhi, tuko hapa jioni, lakini hii inatusaidia kutengeneza direction ya maisha yetu, mtazamo, mwelekeo wa maisha, mwelekeo. Na hasa ninapozungumza juu ya mwelekeo, msukumo wa ndani unaofanya mambo yako yatokee, unaofanya mambo yako yaendelee. Kama hakuna huo msukumo wa ndani, hakuna kitu kinachoweza kuendelea katika maisha yako. Ni uwezo wa kutatua matatizo na kuleta suluhisho la kusudi la kuwepo. Unajua kusudi la kuwepo hata kwenye familia, inawezekana hata ukatokea msiba kwenye familia au kukawa kuna tatizo jingine la kifamilia au ni ugonjwa, lakini kuna mtu mmoja ambaye Mungu anamtumia kuleta suluhisho la lile tatizo pale. Na huyu mtu ukiangalia katika maisha yake tangu anasoma, tangu darasa la kwanza, ni miongoni mwa watu ambao hawakutumia muda wao kucheza. Alikuwa anasoma katika malengo ya kuondoa matatizo fulani kwenye familia. Au kama leo, hata kama hakusoma, lakini kama leo Mungu amembariki katika kitu chochote, ana discipline, ana msukumo wa kutumia extra hour, wa nidhamu binafsi. Unajua kuna nidhamu nyingine ambazo zina kushape, yani zina kushape kabisa. Unafika mahali, kwa mfano nilikuwa nakwenda kuhubiri miaka ya nyuma kwenye usharika mmoja wa Segerea, na nilikuwa ni asubuhi asubuhi sana, miaka ya 2000 na ngapi huko, 2004 au 2005, kitu kama hicho. Sasa nilikuwa ninaenda kuhubiri na ni asubuhi sana, wakati huo ni mwinjilisti, na nikawa nimetoka sasa. Nafikiri kuna mtu mmoja alipanda gari Tabata Tabata hapo wakati sisi tunaelekea huko Segerea, na ni mlevi, alafu kulikuwa kuna mvua, kuna matope, na mimi nilikuwa nimevaa shati jeupe na tai, na ni mlevi. Alafu wakati daladala iliyumba hivi, akayumba na yeye na ulevi wake wa gongo, nafikiri alikuwa amekunywa gongo, akanishika shati langu ni jeupe. Kwa hiyo akanichafua kweli, na alikuwa ametoka huko na mapombe yake, sijui alitoka ametoka gereji au kitu gani, mimi sielewi. Lakini akanichafua sana. Alafu akanitukana. Yaani ameshanichafua, alafu akanitukana ndani ya gari. Alafu mimi nikawa namuomba radhi sana. Nisamehe bwana, samahani sana. Samahani. Usingeomba samahani ungekoma. Nikamwambia samahani sana, samahani, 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 samahani bro. Samahani sana. Wale watu, unajua kuna watu wananuaga ugomvi kwenye daladala. Yaani watu wawekezaji wa ugomvi. Yaani kuna wawekezaji kwenye daladala sijawahi kuona. Yeah! Wakainuka watu wakasema unamuomba msamaha kwa sababu gani? Wameinuka akina mama, wameinuka, wamezungumza, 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 wamegomba vibaya mno, wamesema, na mimi nimenyamaza kimya. Sasa nikaondoka, nikafika kwenye kituo ninachopaswa kushuka pale Segerea ya mwisho, nikashuka. Nikaondoka na winga, naenda zangu pale kanisani kwenda kuhubiri. Sasa ni mwisho, kwa hiyo watu wote wakashuka. Wale wote walionunua ugomvi na kutukana vibaya, kumbe ni wanakwaya. Sasa kule kwenye gari kumbe kuna mwanakwaya, kuna wanakwaya na kuna washarika na kuna mhubiri kwenye hiyo daladala, na mlevi ametuvuruga. Wote tumevurugwa. Lakini nachomshukuru Mungu sana na nitaendelea kumshukuru Mungu mpaka kesho, ni jinsi ambavyo nilipata neema. Ni neema, unajua. Unajua ubinadamu upo, unajua ubinadamu upo pale kama kawaida. Kwa ni ile neema ya discipline, ya adabu, ya kunyamaza kimya. Sasa baadaye nimefika kule nikavaa joho, kwa hiyo nikafunika ule uchafu, alafu nikaja sasa madhabahuni. Zile ngoma zinaniona ziko mbele sasa ndio wanakwaya. Yaani kila mtu anaangalia, anapiga chabu hivi anabidi angalia, anapiga chabu hivi anaangalia pembeni, anapiga chabu. Sasa nikasema sasa hawa ni wanakwaya. Je, mimi mhubiri ningejibu vibaya?
Ingekuwaje? Alafu nilipomaliza kwaya, nilipomaliza mahubiri, nilipomaliza ibada, sikusema hata habari ya mlevi, manake ningewakosesha amani mno, wangesahau tuni zote za mziki pale kwenye kwaya. Kwa sikuambia habari ya ulevi aliyenishambulia kwenye daladala. Baadaye ibada ilipoisha, wakaja wote wakanizingira, ananiambia, mwinjilisti, tumejifunza wokovu kwenye maisha yako. Yaani hivi ungekuwa umejibu vibaya leo hapa ungehubirije? Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukasimama kutaka radhi, lakini ni kwa sababu ya discipline ya ule msukumo wa kusudi la wewe kuwepo kulingana na mahali ambako unaenda. Wapendwa mabibi na mabwana, nimesoma juu ya Biblia inasema nguvu itendayo kazi ndani yetu katika kitabu cha Waefeso. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hii sense of purpose, a sense of purpose ni nguvu itendayo kazi ndani yetu katika sekta zote, sekta za kiuchumi, sekta za kifedha, sekta katika huduma, katika karama, katika kipawa. Nguvu itendayo kazi ndani inayomsukuma mtu kufika mahali fulani. Na case study ambayo tumeiangalia hapa ni Daudi. Asubuhi nilizungumza habari za Daudi na namna ambavyo Daudi alienda akapigana na Goliati. Kile kilichomsukuma kupigana na jitu kubwa namna hiyo ni ile nguvu ya ndani iliyokuwepo ya sense of purpose, na namna ambavyo aliweza kulinda lile kusudi lake la kuwepo. Na kama ninavyosema, ni msukumo unaosababisha kutatua matatizo duniani. Kwa msukumo ule akatatua tatizo la dunia ya wakati huo ya Waisraeli, ya vita vilivyokuwa vimepiganwa na mateso ya wana wa Israeli, akawahamua. Lakini pia imebeba mwelekeo wa mtu, ndio iliyomsababisha yeye kuwa mfalme, kwa sababu yeye alipakwa mafuta kuwa mfalme kwa sababu ya kumpiga Goliati. Hilo tu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu purposely kwa ajili ya kukupeleka mahali fulani. Katika maisha kuna wakati ambao unaweza ukajikuta kwamba umeshambuliwa kihisia na umefika mahali umeanza kukata tamaa. Lakini pia kila nikifundisha hapa, unajua hata nikikufundisha Daudi, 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 Goliati, Daudi, Goliati, ninaona kama vile una picha picha yako, yani hivyo. Unaweza ukaona mtu mrefu, unaweza ukaona Daudi, yani una picha picha yako, yani kila mtu ana picha picha yake huko kichwani. Lakini nitaomba sasa kwa muda mfupi tu wa dakika chache, leo ninafundisha kwa mfano wa filamu. Kwa hiyo leo bora ninyi mliofika hapa kanisani leo mnaona sinema live kanisani. Punga mkono pamoja na mimi. Mnapenda filamu? Bora muiangalie kanisani leo. Haleluya. Hebu punga mkono pamoja nami. Na mimi nitapenda kuweka filamu ya Goliati na Daudi. Alafu nachotaka ukiangalie, nataka uangalie ile sense of purpose, ule msukumo wake wa ndani, kusudi lake la kuwepo, namna lilivyokuwa na shambulizi, lilivyokuwa na upinzani, lakini namna ambavyo alisogea kuendelea mbele, lakini namna ambavyo alileta mabadiliko. Lakini pia uangalie kusudi lako lolote, yaani wazo lolote ulilonalo, wazo la kihuduma, wazo la kibiashara, wazo la kiuchumi, wazo lolote ambalo unalo, uwe na hakika linaweza kukutana na upinzani mkubwa, lakini namna gani ya kutetea lile wazo ukapita nalo mpaka mwisho likaleta impact. Hiyo ndio maana ya hii filamu. Hii filamu sio ya kwangu, ni filamu ambayo inapatikana YouTube, lakini pia wakati mwingine nitakuruhusu. Mimi nimejaribu kukata vipande vipande tu, filamu yenyewe ni ndefu sana, lakini nimekata vipande vipande vya kufundishia. Tumsifu Yesu Kristo. Are you there? Wangapi wanataka kuona sense of purpose ya Daudi? Karibu.
I would if I had the courage.
Have faith, brother.
David, seriously. The Philistines could overrun this camp and kill us all.
Hapo ametoka nyumbani tu, amekutana na
Go back home.
If God is with us, who can be against us?
kaka yake anaitwa Eliabu, ameanza kushambuliwa njiani.
Dave, why
Wangapi kwanza wameelewa angalau kwa kuelewa kwa ufupi tu, angalau umeelewa kidogo tunapozungumza juu ya sense of purpose. Lakini pia niwaombe radhi wale wa online ambao pia kipande hiki hawakuweza kuingizwa kwa sababu ya hati miliki za masuala ya YouTube. Lakini pia hawa ndugu zetu wa mitambo walipaswa angalau kuandika kwamba hii tumechukua kwenye library, ila walichelewa kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa sheria za umiliki hawakuweza kupata hicho kipande. Ndio maana nawaambia mwe mnajitahidi kuja kanisa.
Wale waliokuja kanisani wampigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mimi nataka kujua, nataka kuelewa wangapi ambao wamejifunza kitu kidogo, angalau wameona namna ambavyo kama una wazo liko ndani linaweza likashambuliwa sana nje na ukajikuta una upinzani mkubwa, lakini limebeba destiny yako. Kwa hiyo wakati mwingine usiwe mtu wa kurudi rudi saa nyingi, kila mara unarudi nyuma kwa sababu watu wanasema nini, kwa sababu umekutana na kitu gani. Lazima kama Mungu ameweka kitu kwenye moyo wako usimame na unyoke nacho, maana kuna kusudi la Mungu katika maisha ya kwako. Na nimeongea na watu wachache ambao walikuwa wana shida ya kufanya maamuzi. Yaani una mashaka, usiku unalala, mchana unatembea, ni kama vile unashindwa kuendelea vizuri kwenye maisha ya kwako, na umekata tamaa na umeanza kuona kwamba unashindwa. Lakini ni maombi yangu kupitia jioni ya leo, hakuna kitu kigumu kama kuintroduce new idea katika maisha yako. Na new idea imebeba, inasukumwa na hiyo a sense of purpose, inasukumwa na kusudi la kuwepo. Unaonaje kama Daudi angebaki pale na wale kaka zake akina Eliabu? Unaonaje kama angeishia kwenye mikono ya Sauli? Lakini aliendelea mbele na Mungu akamsaidia, akavuka, akamwangusha Goliati. Na Goliati mmoja anapoanguka kwenye maisha ya kwako, vile vingine vyote vidogo vidogo vinaondoka. Changamoto kubwa inapoondoka kwenye maisha yako, changamoto nyingine ndogo zote zinakimbia. Na mimi ni maombi yangu katika siku hizi 40, changamoto kubwa ianguke, alafu changamoto nyingine ndogo zote zikimbie, ziondoke kwenye maisha yako. Oh my God, wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia na Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ninajua kwa hakika katika siku hizi 40 hazitakuwa siku za kawaida. Ile nguvu itendayo kazi ndani yako itakufikisha mahali ambako utavuka na zaidi ya kuvuka, na washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe tena. Haleluya! Kuna mambo mawili ambayo nimejifunza kwa Daudi. Mimi nilipita kwenye kipindi fulani cha stress kwenye maisha yangu, na nilikuwa nikijaribu kuiangalia ndoto na maono nilionayo. Hakuna kitu kilichonitoa kama hii filamu. Mimi nakuomba tu hata kwenye simu yako nenda ka Google vizuri, andika tu kwenye YouTube, andika David and Goliath, itakuja hiyo filamu. Upate nafasi, ni ya 1 hour plus, upate nafasi ya kuangalia. Kama ni mtu ambaye umebeba wazo na unapita kwenye kipindi cha upinzani wowote, ujue ya kwamba utavuka. Mimi ilinivusha na nikajifunza kwamba unaweza ukasoma Biblia, lakini wanaposimama hapa vijana wakafanya maigizo, kuna lugha yani kuna picha nyingine ambayo inajenga kwenye brain yako zaidi ya namna ambavyo unaisikia Biblia kila mara. Hata leo hii hadithi ya Goliati na Daudi, kuna watu ambao wameelewa sasa, kama walikuwepo ile siku wakaona kitu ambacho kimetendeka. Sasa mimi nilipokuwa katika mapito mafulani kwenye maisha yangu na nilipoangalia hivi, wakati ninahisi ya kwamba sense of purpose kwenye maisha yangu imeshambuliwa, lakini nataka nikwambie baada ya hapo nilipona. Na mimi ni maombi yangu ya kwamba Mungu akuponye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina. Jambo la pili, hakuna jambo usiloliweza. Hakuna kitu kisichowezekana kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ulikuwa unajiuliza, hivi naweza au sitaweza? Hivi ninavuka au sintavuka? Hivi nitashinda au sintashinda? Hivi nitakwenda au sintakwenda? Mimi nasimama hapa kukuambia unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Oh my God, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Haijalishi ni mambo gani ambayo unayaona kwako kama ni mazito au ni magumu kwenye maisha yako, lakini najua kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba usimame mahali ulipo. Nimefikia mwisho leo. Unajua kwa nini? Nimeomba na ndugu zetu wa Lumen TV ambao wana kuwepo kule Arusha, Manyara, Karatu, wanakosa kubarikiwa kila siku, maana TV ikifika saa 2 inaenda kwenye taarifa ya habari. Na mimi ningetaka leo wale watu ambao hawajawahi kubarikiwa kwenye TV yetu ya Lumen TV waweze kubarikiwa. Inua mkono wako juu, lakini chukua diary yako tafadhali. Hakikisha umechukua diary ya kwako. Wewe ambaye una kusudi la kufanya kitu katika maisha yako, hakikisha yale mambo ambayo tumesema Tunataka kuomba pamoja. Hebu inua tu dayari yako juu, na nataka niombe kwa ajili ya hiyo dayari yako na yale ambayo Mungu amekusudia kuyatenda katika maisha ya kwako. Inua sauti yako juu, sema pamoja nami: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Uhimidiwe kwa ajili ya siku hii ya tatu ya mafungo yetu. Na haya ndiyo niliyoandika, maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Ninaanguka mbele za uso wako, e Bwana. Ninaomba rehema hivi leo, unitakase kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Najiweka wakfu kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Uyaangalie haya ambayo nimeomba. Baba, usikie maombi yangu kwa jina la Yesu. Roho la ukame na uoga wa kushindwa kufanya haya niliyoandika hapa, ikiwa roho ya upinzani kama ya Goliati, ninatangaza hivi leo kuanguka umeanguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, ombe yale mambo, hata kama ni magumu, hata kama ni makubwa kuliko Goliati. Mungu wako ni mkuu, anatisha kama nini. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Asante kwa ajili ya maono makubwa ambayo wameandika katika maisha yao. Ninakusihi e Mungu Mwenyezi, uonekane katika mipango yetu ya muda mfupi na ya muda mrefu. Angalia, umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Ninakusihi ukapate kuonekana na uweza wako wa kimbingu ukapate kudhihirika. Damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawaachilia watoto wako katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Baba, ninaomba kwa ajili ya maono haya. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako e Bwana, hata wale ambao wamekata tamaa, hata wale ambao wako njia panda, hata wale ambao wanajisikia kushindwa, kuchoka na kukata tamaa, hata wale ambao wamekutana na magumu katika maisha yao. Ninainua mikono yangu ya kichungaji, angalia, ninawaombea, ninawafunika na damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu yako ya kimbingu. Asante kwa sababu umesema na kanisa lako na utadhihirika na nguvu yako na uweza wako ajabu. Ijulikane hivi leo ya kwamba ni Mungu unaishi, unayemiliki na kutawala, utakayemuinua kila mmoja na kila mtu mahali pake. Ninawafunika watoto wako na damu ya Yesu Kristo inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya. Baba, ninawafunika katika mikono yako yenye makovu ya misumari, uweza wako wa kimbingu ukapate kuonekana. Damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikapate kuwafunika watoto wako, washike na mkono wako ulio hodari na uliotukuka. Sikia maombi yetu jioni hii ya leo. Ninaziombea nyumba na familia za watoto wako, na hata tunapoondoka hapa uso wako uende pamoja nasi. Ninaomba e Mungu Mwenyezi ukasikie ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba e Bwana uzikubali dhabihu na sadaka zetu na uzipokee kwako mbinguni. Utubariki sasa na daima katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi mliopata neema ya kuabudu pamoja nasi jioni ya leo.